The next one, za moto moto za ndani, ladies and gentlemen. Baada ya Mandonga kumjibu Yusuf Mlela kuwa anatafuta kiki kwake na anaweza kupigana naye chumbani tu na wakiwa wawili tu. Leo sasa kwenye refresh tuko na Yusuf Mlela akielezea kuhusu hilo.
Yeah, hayo ni majigambo. Majigambo, unajua mimi ni hip hop unajua. Kwa hiyo najua kabisa kwenye nguzo za hip hop kuna majigambo. Kwa hiyo mtu anapojigamba kwangu mimi naona kawaida, kwa sababu mimi ni hip hop, kwa naelewa. Mimi sina shida kwa sababu mimi tufungiwe chumbani, tufungiwe chooni. Yaani mimi Mnyamwezi niko flexible. Kwa sababu mimi najua hawezi kunifanya kitu chochote, yeye si mchumba tu kwangu, hawezi kunifanya kitu chochote. Kwa hiyo mimi sina shida na yeye. Yeye kama anaweza tupande ulingoni, tuonyeshe, kwa sababu unajua boxer si kitu cha utani, kwa sababu boxer unajua unachezea maisha. Unaweza mtu ukafa ulingoni. Unaona mpaka nimejitoa, manake niko serious, si kwamba eti natafuta kiki. Mimi siwezi kutafuta kiki kwa mtu kama Mandonga. Mimi niko muda mrefu katika industry, mimi mwenyewe ni kiki tosha, nafikiri wewe mwenyewe mwandishi unajua. Kwa hiyo so issue. Yeah.
So bado uko tayari na msimamo huo wa kuwa na pambano na Mandonga?
Niko tayari na nitampiga KO. Yaani anavyozidi kuongea ndio anazidi kunifanya nafanya sana mazoezi na nitamwangusha. Yeah, labda akimbie kimbie hivyo hivyo.
Nakubali. Bwana, sasa hivi tuna kwanza tunaona kuna meno fulani hivi ya gold. Hebu onyesha kwanza.
Yeah, usmile. Unajua, ududu.
Ina kama thamani gani haya?
Hela ya kawaida. Tunajua sisi watoto wa kitaa wabishi tuna force, unajua ile. Hela ya kawaida tu. Yeah.
Wewe ni moja kati ya watu ambao mpo kwenye kampeni hii ya Samia Nivishe Kiatu na umeshiriki kwenye mikoa ambayo tayari mmeshatoa viatu. So far maendeleo yakoje? Feedback ni nini?
Kiukweli sisi kama Mama Ongea na Mwanao kwanza tuna feel proud kwa sababu hili jambo ni kubwa sana. Yeah, tunatembea mikoani kwa ajili ya kuvisha watoto viatu, unajua ni it's a charity, lakini ni tukio kubwa sana kwa sababu tunakutana na vitu ambavyo unajua watoto wengi wenye matatizo makubwa sana wenye uhitaji. Kwa kiukweli hili jambo ni kubwa sana and we feel very proud, na tunaona kabisa kama leo tumepata viatu pia 500 kutoka Suma JKT. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa kiukweli, na tunazidi kuomba watu wengi wazidi kuja kutupa nguvu ili tumvishe mtoto kiatu, kwa sababu watoto wengi wana uhitaji. Unakuta mtoto anasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba hajawahi kuvaa viatu, na ukiangalia wengi sisi tumetokea maisha hayo hayo, wengi tumetoka mikoani tunakuja mjini kutafuta life. Kwa hiyo kama tuwe tunapenda kurudisha kwa jamii, yeah.
Mungu mwenye baraka na kushukuru kwa hizi fanaka, naimba ninapotaka, fungua njia nivuke mipaka, nyota zidi
Lakini pia Mlela amemjibu Baba Levo B Levo Ba kuhusu ishu yake aliyodis Bongo Movie kuwa hawana thamani, wanalipwa kiasi kidogo katika kazi zao and so much more.
Mimi binafsi Baba Levo ni mbuzi tu kama mbuzi wengine, tunamnywa supu. Kikubwa tu nachoweza kusema ni Bongo Movie ni kubwa sana. Bongo Movie imebeba wasanii wengi sana ambao wana majina yao na wamejibrand muda mrefu. Kwa hiyo haiwezekani wewe labda unakuja siku mbili tatu, Mungu ajalie umepata chochote, unaanza kuleta dharau kwa wenzako. Kikubwa tu nataka nimwambie kuwa makini, unajua, heshimu wenzako, heshimu ambao umewakuta, unajua. Unaweza kuongea maneno wakati mwingine yakawa na impact yakachafua wenzako katika level fulani, ingawa labda kwa wakati mwingine anaweza kawa labda wewe umeongea katika engo yako, lakini nikiongelea mimi kwa mimi binafsi nataka nimwambie tu yeye ni mbuzi tu. Alafu kwa mimi binafsi ninachojua Baba Levo ana matatizo ya afya ya akili, kwa sababu kama mwanaume hauwezi ukatamani kumzalia mwanaume mwenzako, unajua. Kwa kitendo cha yeye tu kutamani kuzalia mwanaume mwenzake, hapo mimi nilionaga kabisa kwamba huyu jamaa kichwani hayuko sawa. So kwangu mimi anisumbui. Umeona? Na kama labda tu na yeye ana uwezo tupande ulingoni, mimi nimchape. You understand? Nimpige za chembe, nipige tumbo lile, nimrahisishie kinyesi akienda vizuri kwao Kigoma huko. Yeah, ndio hivyo.
Kwa maana hiyo, kwa ufupi kabisa, jambo alilozungumza Baba Levo halina ukweli.
Halina ukweli. Bongo Movie ni kubwa sana. You understand? Halina ukweli katika hiyo anavyoongea. Alafu ni vitu vya kawaida, unajua katika wakati mwingine katika maisha hata 200 ina thamani, hata 500 ina thamani. Kuna level unafikia wakati mwingine unakwama, you understand? Hata buku inakuwa ina maana. Kwa hiyo lazima utumie akili unapozungumza maneno fulani. Though mimi hainisumbui kwa sababu mimi binafsi sijali. You know, I'm living my life and I'm happy kwa sababu najiamulia, nafanya maamuzi yangu. Kwa hiyo yeye shauri yake, lakini kwangu mimi mbuzi tu. Yeah.
Nadhani kuna haja ya Baba Levo sasa kuomba msamaha.
Shauri yake, aombe msamaha, asiombe msamaha, mimi sijali. Lakini kwangu mimi yani haijanisumbua chochote wala haijanidistract.